Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 1 Disemba mwaka 2023, meza magazeti tumeamka salama kabisa, siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani. Naitwa Betha Mswaga, niko na Yusuf Joel pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge Mkunga. Mmeamkaje?
Tuko salama kabisa.
Heri.
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Kwani unahisi kuna shari?
Kutakiana heri asubuhi ni jambo jema Mkenge.
Kwani ukotoka hujatakiwa heri?
Mbona umeamka na shari sasa Mkenge?
Mimi nakuuliza. Wewe umetuliza. Na mimi nakuuliza ulikotoka hujatakiwa heri?
Nimetakiwa.
Umetakiwa. Kwa hapo uko mwepesi kama karatasi.
Mwepesi kama karatasi.
Pengine Betha, kabla hatujaanza kusoma magazeti, natamani kidogo tu share experience kidogo.
Haya, turudi kazini.
Unaposikia neno ukimwi kwenye taswira ya ubongo wako, nini hasa kinakujia? Tuanze na Mkenge.
Ukosefu wa kinga mwilini.
Betha,
Unajua Mkenge una matatizo.
U ki mwi.
Mwi ukosefu wa kinga mwilini.
U ukosefu, ki kinga, mwi mwilini.
Kinga mwilini.
ambayo ni kinga gani?
Ai bwana, sasa tena tunaenda kurudisha darasani kaka.
Sio daktari.
Basi amesi. Betha, hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo vipi?
Win-win situation.
Hivyo hivyo vipi?
Ni hivyo hivyo.
Ukosefu wa kinga mwilini.
Kwenye meza magazeti na magazeti matano, gazeti Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwanasport pamoja na gazeti la Champion. Kwa kuanza na Mwananchi limeandika linasema, biharusi aliyekufa ajalini, mama yake kuzikwa siku ya harusi.
Kesho hiyo.
Biharusi?
Biharusi aliyekufa ajalini, mama yake kuzikwa siku ya harusi. Ile ajali ya jana ile.
Kesho. Ajali ya juzi.
Kidogo ni juzi.
Ni juzi jana ile Mkenge, juzi.
Mimi lakini mama yake biharusi aliyekufa kwenye ajali ya biharusi kuzikwa siku ya harusi. Hiyo imekaa vipi Mkenge?
Bi harusi aliyekufa ajalini, mama yake kuzikwa siku ya harusi.
Siku ya harusi. Hasa harusi inakuwa vipi na kati biharusi shafariki?
Umeshindwa kunielewa. Kesho au sio kunielewa, kuelewa.
Sawa.
Kesho ndio ilipaswa kuwa siku ya harusi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku ambayo tuligemea tukaenda pale tupige mpunga, tukaenda pale kesho ndio
Tena kubudua.
Yaani huyu dada anaitwa Rehema Chao ambaye alikuwa akitarajia kufunga ndoa kesho,
mambo ya maombolezo.
Ndio.
Tarehe 2.
ambayo ndio kesho tarehe 2, lakini ajali ikakatisha uhai wake akiwa
Tarehe 2 kesho.
Pamoja na mama yake.
na mama yake mzazi. Kwa hiyo siku ya kesho ambao walitarajiwa kufunga ndoa ndio siku ambayo wanazikwa.
Na dada wa kazi. Kulikuwa na sherehe. Kwa hiyo kesho ni majonzi.
Kwa badala ya harusi
Ni majonzi, wanazika yani.
Maana
na lakini na vipi kuhusu bibi harusi?
wote wamefariki.
Kafariki na yeye.
Yaani wote watazikwa siku moja ndio kushangaa.
Ndio, yani ile siku yao ya harusi ndio wanazikwa wote.
Sasa hiyo kuzikwa siku moja ama na nini? Hapo ndipo pa kutafuta gazeti la Mwananchi.
La Mwananchi.
Sawa.
Habari nyingine nasema ukatibu mkuu CCM kiti cha moto, wengi hukumbwa na misukosuko.
Pazito.
Chongolo wa kwanza kuandika barua kuachia ngazi. Mseko asema kujiuzulu lazima iwepo misingi miwili.
Piusi.
Misingi gani hiyo?
Ndipo kutafuta gazeti.
Jipatie nakala yako ya Mwananchi. Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Biteko ahimiza kujitegemea kukabili ukimwi, ukurasa wa 4.
Jana Biteko alikuwa na mkutano, ni naibu waziri mkuu na
Kwanza Biteko ni nani?
Unauliza watu wa protocol Mkenge.
waziri wa nishati Mheshimiwa Dr.
Alipomtaja Biteko je kamtaja kama Mkenge.
Mashaka Biteko.
Aha.
Sawa. Jana alikuwa na kikao na wadau ambao wanahusika na masuala mazima ya kudhibiti ukimwi, nazungumzia targets, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza siku ya jana pamoja na targets kuacha kutegemea zile fedha za ufadhili. Unajua serikali imekuwa ikitumia nguvu kubwa sana hususan kupambana na maambukizi ya ukimwi, lakini pia kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 janga la ukimwi leo limepungua, maana yake kusiwe na maambukizi mapya mengine. Kwa hiyo Biteko alichokizungumza jana ni kwamba wadau wasitegemee fedha za ufadhili, lakini pia wadau wengine wajitokeze kuunga mkono targets ambao wao ndio wanahusika na kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Vya ukimwi. Habari nyingine imeandika nasema bodi ya panga mikopo diploma kwa vyuo 36.
Vyuo 36 kunufaika na mikopo hapo, na maana yake ni vyuo vya kati na ni mpango.
Lakini pia hivi kuna kitu kimoja kipo ndani ya mikopo. Watu warudishi, watu wakishapa mikopo wanakula mtaa. Hii ipoje?
Kabla sija kujibu hilo, hapa alivyozungumzia ni vyuo vya kati. Wewe umeenda kwenye vyuo vya juu na tunafahamu kwamba
Kwani subiri mikopo hiyo ukipewa urudishi?
Lazima urudishe.
Lazima urudishe Mkenge.
Lakini mimi ninavyojua, ili uweze kurudisha fedha lazima uwe tayari umeshaingia kwenye system ya ajira.
Ya ajira.
Ndio.
Yeah, ndio utaanza kurudisha.
Kidogo kidogo.
Haiwezekani umemaliza chuo mwaka
Na HR lazima apeleke jina lako kule.
hiyo muhimu hiyo.
Ni muhimu ndio.
Sasa tunamalizia kwenye kuhusiana na vyuo 36 vya kati kunufaika na mikopo. Ni mikopo ambayo imekuja lakini inalenga fani zile andamizi, mambo ya sayansi, mambo ya ufundi. Kwa hiyo ni mpango ambao serikali imekuja nao mpya ambao wanafunzi wa vyuo vya kati wataanza kunufaika na mikopo kama walivyo vya juu. Lakini tofauti, hawa ni vyuo vya kati, hawa ni vyuo vya juu. Let's go.
Majaliwa, tutajenga campus 14 mikoa ya pembezoni.
Unajua maana campus ni Mkenge?
Taarifa nzuri.
Unajua maana campus ni Mkenge?
Nikuulize wewe sababu.
Alafu mbona leo mmekuwa mnaulizana maswali Mkenge, nyie mna shida gani?
Subiri. Subiri, hebu tuelezee campus nini?
Kama unapozungumzia campus ni matawi ya vyuo vikuu. Kwa mfano ukizungumzia campus ya UDSM, kwa mfano ukizungumzia campus ya Sauti Mwanza, kwa mfano chuo cha Sauti Mwanza kina campus zake kwenye baadhi ya mikoa.
Ambazo ni wapi na wapi?
Nadhani utafuta gazeti la Habari Leo
Karu karu.
Mbona mwisho kala mtaa.
Mwisho wa siku kala mtaa. Basi niwekee kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kila mmoja na yake. Makatibu wakuu CCM 1977 hadi Chongolo, ukurasa wa pili. Habari
Hao wote waandamizi.
Makatibu wakuu
Hapa
hao CCM 1977.
naona picha ya mzee wangu Pius Msekwa, Mwakawago, Rashid Mfaume Kawawa, Lawrence Gama, Philip Mangula, Makamba Yusufu, Mukama,
Hao wa kweli waandamizi hao.
Makamba ndio baba yake Jana Makamba, si ndio?
ndio na babake.
Okay.
Alafu kuna comrade, unajua comrade Abdurrahmani Kinana.
Comrade Kinana.
Kinana.
Alafu kuna Dr. Bashiru. Avotoka Dr. Bashiru ndo akaingia bwana
Chongolo,
Chongolo.
Chongolo.
Daniel Chongolo.
Yeah.
Mkenge.
Okay. Alafu taarifa nyingine sema BAKWATA yaunda msimamizi elimu Kiislamu shuleni.
Na sana.
Hii nzuri. Kwa sababu gani? Mimi nakumbuka tunasoma tulikuwa kuna mwalimu wa dini anakuja pale kila Ijumaa. Anakuja anapiga maneno pale, anapiga maneno pale, tunakaa naye pale, lakini haikuwa na mwendelezo. Anaweza kaja wiki hii, wiki ijayo akamisi tena akaja tena.
Wiki tatu asije.
Kwa kama inawekwa wanasema wanaunda msimamizi elimu Kiislamu shuleni, itakuwa ni kitu kizuri. Kwa sababu ikishawekwa hiyo, ina maana hawa walimu watakuwa wanaingia labda madarasani kama wanavyoingia walimu
Wengine.
Wengine.
wengine wa masomo mengine, kuliko labda inaenda leo aje kesho anakuja.
Leo Haji. Yaani inakuwa ni kama haizingatiwi.
Aya, izingatiwe.
Haiwekewi mkazo.
Ukurasa wa 4 anasema serikali yafanye utafiti kilichoko nyuma ya pazia wanaoacha shule.
Wanaoacha shule.
Hapa sio ada hapa.
Unajua
Sio ada bwana Mkenge.
Au watu wenyewe.
Hapo waache kusingizia ada bwana.
Mkenge, sikiliza. Unajua kumekuwa na sababu nyingi sana ambazo sababisha watu kuacha shule.
Moja hapo.
Mojawapo ni pamoja na family separation, kwa maana kwamba familia inapokuwa imetawanyika, inapokuwa imetengana kutokana na migogoro ya familia, lakini pia wazazi wanapokuwa wamefariki ama yule mlezi ambaye alikuwa anamsomesha mtoto anapokuwa amefariki.
Tengana.
Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana ambazo nadhani serikali isiishie tu kuangalia, kwa sababu ije na mikakati ya kuhakikisha kwamba hamna ile, yani wanasema ile kupungua ni spidi ya watu wanaoanza shule na wanakuja kumaliza unakuwa ni vitu vitu tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Lakini hapa leo ndio siku ya ukimwi duniani.
Kabisa.
Aliyetibu mgonjwa wa kwanza Alonga ana miaka 93, asimulia mtihani wake alivyotekeleza majukumu kwa hofu. Mimi sielewi. Aliyetibu mgonjwa wa kwanza Alonga, aliyetibu. Ina maana ukimwi umepata dawa ama ni vipi?
Mimi kwa nilivyomuelewa, mimi kwa mimi jinsi nilivyomuelewa.
Hapana.
Okay, aliyetibu maana yake ni nini? Yaani Kiswahili cha aliyetibu.
Aliyetibu, unajua unapozungumzia matibabu Mkenge ni jambo ambalo lina maana pana sana. Mimi naweza nikamua wewe nikakutibu, lakini sikakutibu yaani to the extent kwamba ukapona.
So kwa maana ya kupona.
Yeah.
Naweza nikakupa kinga.
Hujanitibu.
Naweza nikakupa kinga, nimekutibu,
Nakupa
Hujanitibu.
nimegundua kinga, nimekutibu Mkenge.
Au nikwambie bana, sasa sikia Mkenge wewe mwathirika wa ukimwi.
Hivi nyinyi mnajua tiba? Tiba ni wewe kupona kaka.
Amna bwana Mkenge bwana.
Wanakwambia kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba.
Kinga ni bora kuliko tiba.
Ndio, je kusikia?
Haya maneno yetu ya faraja tu bwana.
Kwa hiyo
Yaani tiba isiwe bora, bora iwe kinga.
kinga ni bora kuliko tiba.
Ndio.
Ambao wewe ina click kwenye kichwa chako.
Of course na click.
Inakuja ndio.
Wewe acha bwana.
Hivi unapoamua mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, ninapoamua kuingia kutumia zile dozi, maana yake sisi naimarisha immunity yangu, kinga yangu mimi ni kinga bora kuliko tiba.
Nikijikinga.
Maana yake ni kwamba nilichomweleza na nili huyo na nili mwandishi na huyo aliyetibu, maana kwamba ile hofu yake ya kwanza for the first time anahudumia kwamba huyu mtu ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mwandishi.
Maana yake ni kwamba vitu vingi alikuwa na kichwani kwake vinakuja kwamba huyu endapo nikimshika nikifanya, yani kikosa tu kidogo ninao. Kwa hiyo nadhani ndio hofu yake kubwa ya umakini tu basi.
Ninao aliyeka umakini.
Kenge tu tunaona
Kwa habari hiyo mimi niweke kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nihamie kwenye upande wa michezo na burudani.
Ah, wewe michezo eh?
Nina gazeti la Mwanaspoti hapa limeshereheshwa rangi nyekundu, nyeupe, kijani na njano. Habari kuu imeandika nasema, Benchika atikisa kambini, awaambia mastaa hataki rekodi za nyuma, watokwa jasho kukutana na nyota wote, ataka fainali kafu. Ana masiara Benchika bwana.
Benchika. Benchika siku ya tatu tu kazini unataka finali ya kafu?
Sasa sio mipango. Wanakuambia
Nini?
mipango leta maendeleo.
mipango huleta maendeleo, alafu wasiwasi ndo akili.
Ah, safi.
Siku ya tatu kazini Benchika unataka finali ya kafu.
Sema Benchika na
Ndio, si ndo vizuri?
Mimi kama Mtanzania na fly. Na fly.
Unafurahi Kama Mtanzania, lakini kama Mtanzania.
Na fly kusikia Benchika sema nataka mimi kama Mtanzania kwa baba, kwa mama, kwa babu na kwa bibi.
Kama mwenye nchi. Mwenye nchi.
Na fly kusikia Benchika amekuja ndani ya siku tatu kazini kwake.
Anataka
Akasema nataka finali ya kafu. Na fly.
unafurahi kama mwenye nchi na kama Mtanzania. Ewa.
Sana sana Mtanzania bwana, mimi sio mwenye nchi bwana.
Si ndo mwenye nchi, ukiwa Mtanzania ndo nchi yako hiyo.
Mimi Mtanzania bwana.
Nadhani Beso ukishamaliza kupitia hizo habari za Mwanaspoti na swali moja sipo sasa kwa Mkenge sana Benchika.
Kwa Mkenge. Sawa, sawa. Ibrahim Bacca, sasa mtanielewa.
Waarabu jana wametua. Na Waarabu jana wametua, tunaambiana tu.
Wanaona?
Hawajaongea na mtu.
Ndio.
Mimi niogopesha sana hivi.
Hata mimi ujue. Wewe mtu unakujaje uongee chochote?
Kila kipelekewa mic,
Usalimiwa wageni, usalimiwa.
basi basi jamani, basi tuambie salamu aleikum. Of course naona interview moja ya Hussein Rishati.
Ndio.
Kaitikia salamu aleikum wa salamu.
Imeisha.
Dani. Basi semete kidogo mmejipangaje? Na wamekuja na mapao gidi gidi gidi. Bwana kwani mnataka nini hapa?
Wanataka ushindi. Na mhila imekutisha Kama Mtanzania.
Kiukweli imenitisha. Imenitisha. Kwa sababu unajua kuna kitu wanasema hebu sema chochote nipate ahueni. Hawajatoa huo mwanya. Wamekuja pale kila mtu kavalia podi zake.
Yaani haongei na mtu, yuko busy.
Nikamtazama Prestau, nikamtazama Hussein Shiati, nikamtazama Elishanawi, nikamtazama Muhammad Abdul Munaini, nikamtazama ule Aludien, nikamtazama Rami Rabia, nimewatazama. Mbona wamekasura hizi hawa?
Sura za kazi.
Alafu hawaongei.
Amekaa uso wa kima huyo, amekaa uso wa kima huyo.
Yaani kichwanitisha hawaongei. Unajua bora angalau kidogo wakiongea, yani poa.
Hawaongei.
Hawaongei.
Wamekuja ni tahadhari Mkenge.
Kiukweli imenitisha. Hawa mapipa ya kazi gani?
Tahadhari. Si unajua nini huku.
Kwani mbona wakati wanacheza na Simba walikuja na mapipa wale?
Na hilo ni gazeti Mwana Sport, ni kamati gazeti la Champion. Benchika, Simba tulieni. Sina kazi mbovu. Wana Mkenge Benchika ana mikwala.
Ambiwa hapa alikuwa Mr. Objective.
Akaambiwa welcome Tanzania.
Hapa alikuwa Mr. Objective.
Ndio.
Kapapalika papalika kapapalika papalika akaingia katika anga akachukua tano. Hapo chukua tano ndo safari yake inaanzia hapo.
Safari. Sawa, habari nyingine, mabosi hawatanii Yanga sasa ndiyo mtatuelewa. Mamilioni yatengwa kuwamaliza Al Ahly, yatamba kuvuna pointi 9 kwa Mkapa. Ni kesho hiyo saa 1 usiku.
Mamilioni. Kesho mimi niwaambia rafiki zangu. Wale washibe, wakoge wapendeze.
Wana kazi ngumu.
Waende uwanjani. Wasivae kinyago, wasijipake masizi.
Kina godi yako sasa.
Kina godi Yanga.
Bana msuli.
Afu mimi sijui sawa msuli ndo aina slogan anayokuja nayo.
Ndio.
Mwarabu kumvalia msuli afu ndani uvae kitu. Sijui atafuta nini. Au unarahisisha kazi.
Mkenge.
Kenge unanongwa.
Yaani mtu unajua muda mwingine hata vaa basi kijinzi asumbuke sumbuke kwenye kuvutana vutana.
Kwenye kuvuta.
Mnavutana vutana pale jinzi.
Asa wa haula.
Yaani msuli kidondoka mtu kashafuka sebuleni. Anawaza awashe TV, afungue friji anywe maji au aje kwenye kochi.
Au awashe dikoda. Sawa, habari nyingine nasema kisa Ahly map yaongezewa makali Yanga. Unajua maana map Mkenge? Yaani e map maana yake M Maxi, alafu A Azizi, P Pacome.
Pipa kome.
Ndio maana A map wamefupisha. Huu muunganiko unauonaje Mkenge kuelekea katika mchezo huu?
Na tuongee ukweli. Kama Pacome, Aziz Ki, Max Mpia Nzengeli watakuwa katika ubora wao kwa 70% tu kila mmoja. Alali kesho atakuwa na jioni ndefu pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Waki?
Kila mmoja wao atakuwa na 70 na 70 na 70 na 70 kwa maana asilimia. Alali kesho atakuwa na jioni ndefu pale Benjamin Mkapa. Sababu Aziz Ki anafunguka, Max Mpia Nzengeli, Pacome.
Kwa maana ya ubora sasa hapo umezungumza.
Ndio hiko ninachokisema. Yaani siwe 100, 70 tu kila mmoja, kwa sababu 70 70 70 70 na 3 21.
70. 21. Sawa, habari nyingine ya mwisho imeandika nasema wakiwavaa Jwaneng Galaxy Chama toa tamko zito Simba. Tamko gani hilo?
Twende taarifa nyingine bwana.
Jipatie nakala ya Champion.
Taarifa zimeisha, naomba nikuulize swali.
Uliza swali.
Lakini kwa kuongezea kwanza, sijaona kuna kitu kikiwa kimeandikwa.
Tulia, tutafika Mkenge, nimeshakuelewa. Nimempa nafasi ya swali.
Naomba nikuulize swali mheshimiwa.
Uliza swali. Mimi sio mheshimiwa bwana.
Naomba nikuulize swali Abdul Mkenge mchambuzi Kunga Ngumi Jiri.
Ndugu mchambuzi.
Pengine nahitaji utoe ufafanuzi kwa Watanzania ambao wanatazama msitu kupitia Manara TV.
Umempa vyeo.
Ujio wa Benchika na tambo zake za hapa na pale pengine kuna inachangia.
Kwanza Benchika na tambo.
Nisikilize, bado sijamaliza swali langu Sheikh.
Hivyo ni viswaga katika kuuliza swali.
Kuna changia hivyo ni viswage ndio yani washereheshaji tunaita. Pengine kuonyesha kujiamini kwa Benchika kuna rudisha vipi matumaini ya wanasimba kuamini kwamba ile Simba ambayo walikuwa wanaitaka ndio inaelekea kufika huko.
Jambo la kwanza tayari alikotoka Benchika yako alofanya ambayo hahitaji yeye kujielezea, tayari alofanya anajieleza. Anakuja kufanya nini na wachezaji gani ndio swali lililobaki. Kwa sababu Benchika peke yake mbinu zake lazima zikatafsiriwe kiwanjani. Lakini yeye kama yeye hawezi kutoka kwenye benchi akaingia uwanjani akaenda kudaka, akaenda sijui kukaba, akaenda kufunga, akaenda kutengeneza goli.
Kukaba.
No. Kwa ubora wa Benchika unatokana na aina ya wachezaji anaokwenda kufanya nao kazi.
Na matumaini hapo kwa sababu ya rekodi alizokuwa nazo.
Kingine mzee wangu, kingine
Kingine ni ile posti nadhani jana Ahmed Ally posti kwamba sasa naweza nikaja uwanja wa Mkapa nikiwa najiamini. Pengine nanili Ahmed Ally alikuwa anatimiza majukumu yake kama afisa habari.
kwa aliyoyaona katika mazoezi ya Benchika. Kwa sababu tunaita kuona ni tunasema
Ndio maana
Kuona ni kuamini, seeing is believing.
kuona ni kuamini. Kuona ni kuamini. Mimi na yeye hatujaona mazoezi. Lakini Ahmed Ally day 1 pale Bunju pale Benchika alipanga koni pale zinachoroka pasi tu.
Weka tuweke hiyo.
Akaona yes. Au tutakuliambia kitu gani?
Mimi nataka nikwambie jana bwana, mimi kwanza kwa heshima kama waziri wa meza ya magazeti naomba tusimame kwanza Mkenge. Kwa heshima.
Alafu tufanyeje?
Tunyanyuke kidogo.
Je, tukusimama na kanzu hizi nazo mtihani?
ndio kusimama wengine tumevaa misuli.
Yanaweza kuonekana yasiyopaswa kuonekana hapa.
Kiukweli mimi kama waziri mwenye dhamana ya meza ya magazeti nataka tumpongeze Mr. President, Rais wa Yanga, Engineer Hersi Said. Tumpongeze, mbona
Tumpongeze kwa nini?
Unashindwa kuelewa. No, unasema tumpongeze kwa nini?
Yaani bado sijaja nifafanulia nipo mimi sijui.
Engineer amekuwa rais wa vilabu, ushirikisho wa vilabu Afrika.
Huyu vipi huyu? Wa vilabu Afrika.
Rais wa
Wa shirikisho
Wa
shirikisho la
wa vilabu Afrika.
vilabu Afrika.
kwa maana sasa hivi ni mpaka ni rais wa Simba.
Umeamua vilabu.
Bwana,
Uelewi?
Tumpongeze.
kutoka hapo
Mkenge bwana, jamani.
Sasa ni hivyo bwana.
huyu anafanya mambo kwa mchumbaje?
Pongezi gani hizo jamani? Mkenge hujapenda au?
Unamgongea nani?
Mimi naomba tumpongeze bwana. Heshima yako Engineer Hersi Said.
Kai.
Msela anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi eh?
Anastahili.
Anastahili kiukweli, ni mfano wa kuigwa kwa viongozi ambao
Kwanza ngoja nikwambie kitu Befi. Of course mimi wasipendeki kitu kusema mara kwa mara wala kuandika mara kwa mara, kwa sababu ukisema chawa.
Utaonekana uwe chawa.
Lakini nakwambia engineer na yani akili iko ni kubwa sana.
Hakika.
Yaani akili, achana hiyo football, katika tu maisha tu ya kawaida, akili ipo kubwa sana.
Ya kawaida.
Hizo mission, vision, mtu namna hiyo, ili umjue ukishakuwa umekaa naye hata dakika 3 utakuwa unajua unaongea na mtu namna gani. Hivi hivi unaweza kuona kama unaongea na Kendrick nani?
Nafikiri na vijana na kuna
Maana Kendrick ana vision.
Muumba Mungu tu.
watu inaonekana Mkenge wameweka kama roho za korosho baada ya Mr.
Nani?
President. Lakini
Au hamna.
Nani?
jana nikaona Vice President wa Yanga Arafat Haji yeye aliandika akasema vijana waache wivu.
Kwani kuna mtu amekasirika?
Sio, unasikia kuna
Yaani ngoja nikwambie kitu Befa.
Unajua kuna ile
kuna
Sijui,
vijana waache wivu wafanye kazi.
mimi sijui. Kama kuna mtu atakuwa labda ameumizwa na kilichotokea kwa engineer, huyo ana matatizo, kwa sababu leo hii ameenda engineer, kama hapo ameweza kupenetrate, ajenda engineer na ajenda Yanga, umeenda mpira wetu.
Ameumia yani ile. Kwa nini engineer yani? Ameenda engineer. Ni Tanzania, Tanzania.
Tanzania.
Kwa sababu kama jana timu ya taifa ya wanawake imeshinda bao 3 Twiga Stars. Tukicheza mechi ya marudiano nchini Togo tukifuzu, na katika magoli matatu na magoli mawili amefunga Opa, mchezaji wa zamani wa Simba. Kwa hiyo Simba itotoke, ile ni yetu sisi wote.
Tanzania, yani unajua binadamu tunashindwa kuelewa. Alafu kama mtu umeweka basi kinyongo eti kwa nini Engineer Hersi? Sisi kama Watanzania bwana na meza magazeti kwa ujumla tumefurahi na tunampongeza sana Rais Engineer Hersi Said. Kufikia hapo tunao wadhamini Abdul Mkenge.
Family Shine, Clear Optics, GSM. Bwana, jezi zinaanza kuuzwa leo saa 8.
Aha. Jezi za Yanga
Kwa mtoko wako wa kesho, yani ambao mlikwambia usipake masizi wala kinyago, vaa jezi yako na msuli mlioelekezwa, lakini ndani jamani vaeni kitu.
wa kesho. Si ndio hizo jezi wanachomekea jezi, tinga msuli.
Lakini ndo ndani wavae kitu. Kesho.
Sheria bwana, sheria msuli hutaki kuvaa kitu Mkenge.
No, sheria msuli hiyo.
Hujatokea pwani Mkenge.
Sasa mimi nimetokea Mara.
Bwana.
Sheria sawa, sheria msuli mimi naijua, lakini mimi naongezea vaeni kitu ndani.
Haula ndani.
Kesho Yanga na Mwarabu. Mambo ya Arabu tunayajua.
Na wanaona.
Haya.
Kwa niaba ya wote walioshiriki meza ya magazeti niseme furahi day na weekend njema.